Rawa al-Imam Ahmad mambo haya au aya hizi ndo aya ambazo zilishuka kwanza kwa Nabii Muhammadi, na amesimulia al-Imam Ahmad an Aisha, kutoka kwa mama yetu Aisha, qalat, mama yetu Aisha alisema, awwalu ma budia bihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ya kwanza aloanziwa mtume kupewa min alwahyi, katika wahyi, arruya as-sadiqa fil manami, ndoto zilizokubaliana na ukweli kwenye usingizi wake. Mwanzo kabisa anatayarishwa na Mwenyezi Mungu, anaanza kupewa ndoto zilizokuwa nzuri, ndoto njema. Fakana la yara ru'ya illa jaat mithlu falaqi subhi, haoni mtume kwenye usingizi wake jambo isipokuwa linakuja kama lilivyo akiamka. Thumma hubiba ilaihi alkhala, ikisha mtume Mwenyezi Mungu baada ya hapo akapendezeshiwa yeye kujitenga. Fakana yaati Hira, akawa mtume anakwenda kwenye pango fulani, ghari Hira, fayatahannathu fihi, akifika kule anafanya ibada kimya kabisa, anatafuta fikra za kuweza kumwabudia Mola wake akiwa yuko peke yake. Watazawadu lidhalika, na akiondoka pale Muhammadi anakuwa kapata faida nyingi kabisa, kabadilika kwa mtu mwingine. Thumma yarji'u ila Khadijati, ikisha narudi kwa mama Khadija, fayatazawadu limithliha anapata faida vile vile. Hatta fajaahu alwahyu, mpaka kuna siku kamjia wahai, wa huwa fi ghari Hira, naye akiwa yuko kwenye pango huko sehemu za mbali kabisa, tena yuko peke yake, pango kubwa mno. Fajaahu almalaku fihi, akamjia malaika kwenye pango lile. Faqala, akamwambia iqra, soma. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume akasema, faqultu, anamwambia mama Khadija, mimi nikasema, ma ana biqari'in, mimi sikuwa msomaji, nitasomaje mimi? Fa akhadhani faghattani, malaika Jibril akanikamata mimi akanibana kwa hali ya juu. Hatta balagha minni aljuhda, mpaka akafikia kiwango cha juhudi fulani hivi. Thumma arsalani, kisha akaniachia. Mambo hayo upima kwenye akili yako, umetoka masafa, umeingia kwenye pango fulani, hapana majumba, halafu aje kiumbe, si mazingira ya kawaida, akubinye. Bila shaka kwa hakika hofu utakuwa na hali, utakuwa na hofu kubwa mno. Faqala qra, Jibril akamwambia tena Muhammad, soma. Faqultu ma ana biqari'in, mimi nikamjibu mimi sikuwa msomaji. Faghattani thaniya, akanibana kwa mara ya pili. Hatta balagha minni aljuhda, mpaka akafikia hatua ambayo mimi sijiwezi tena, pumzi juu juu. Thumma arsalani, kisha baada ya kuniona niko taabani akaniachia. Faqala, akanambia soma, nakwambia usome usikii. Faqultu, mimi nikasema kwa unyonge kabisa, ma ana biqari'in, ntasomaje mimi sikuwa msomaji, ntasoma namna gani mimi? Faghattani thalitha, akanibana tena kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu. Thumma arsalani, kisha akaniachia baada ya kuona niko taabani. Faqala, akanambia iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, soma kwa jina la Mola wako ambaye kaumba. Hatta balagha, akaendelea mpaka akafika kwenye aya ambayo allama al-insana ma lam ya'lam, amemjuza mwanadamu mambo ambayo alikuwa hajui. Farajaa biha, akaondoka kwenye pango hilo akaenda zake kwa mama Khadija.
Na akamwambia zammiluni, zammiluni, mke wangu naomba unifunike kwa hali niliyokumbana nayo, haraka nifunike mashuka yaliyokuwa mazito mno. Anajificha Muhammadi kwa sababu jambo lenyewe sio jambo la maskhara, jambo la Qur'ani hata kuteremshwa kwake, basi kwa hakika malaika wote walikuwa wakati wa hai unashuka wanazimia, sio maskara, lakini mwanadamu hajui hayo. Basi anamwambia mke wake Mama Khadija, na hapa ndo unapata faida ya mke ambaye amemshiba Mola wake. Hapa unapata faida ya mwanamke aliyemwema baada ya kukutwa na misukosuko njiani, ukifika nyumbani akutuliza. Ndivyo walivyo wanawake ambao walimtambua Mola wao, na ndivyo walivyo wanawake ambao walimtambua mtume wao. Hawamwachii kabisa mumewe akateseka, akawa na misukosuko, akana mawazo, wanamtuliza kabisa. Tayib, fazammaluhu, wakamfunika, hatta dhahaba anhu ar-raw'u, mpaka ule woga ukaondoka. Faqala, hapo sasa wakakaa mtu na mkewe wakaanza kupiga stori, hebu ilikuwaje? Akamwambia mkewe, ya Khadija, ewe mke wangu Khadija, mali na nini mimi kwa hali nilionao sijui kuwa tayari mimi simekushangamia kwa mambo yaliyonikuta pangoni huko, nilikuwa niko peke yangu. Fa akhbaraha alkhabara, akamsimulia khabari ile. Waqala, na akamwambia, khashitu ala nafsi, mke wangu mimi sasa naogopea nafsi yangu, sijui mambo yatakuwaje. Faqalat lahu, bibi akamwambia mumewe, kalla, poa kabisa mke wangu, poa kabisa mme wangu, usiwe na shaka, abashir, nachokwambia mimi jipe bishara njema. Poa kabisa, kilicho tutoka hichi, kama mali zetu tumeibiwa, mume wangu, Mwenyezi Mungu atatubadilisha iliyokuwa ya kheri zaidi. Ndivyo walivyo wanawake waliomtambua Mola wao. Anamwambia mumewe, kalla, hapana mume wangu, abshir, bijibashiri kheri, fa wallahi, nakuapia kwa Mwenyezi Mungu, la yukhzika Allahu abadan, kwa ninavyokujua Mwenyezi Mungu hatokufedhehesha na kudhalilisha milele. Innaka, utambue wewe Muhammadi mume wangu, la tasilu rahim, utaunga koo za watu waliogombana, utaziambatanisha pamoja. Wa tusaddiqu alhaditha, na utathibitisha na kuyaamini mazungumzo, utayaunga kabisa watu waliogombana. Watahmilu lkalla, na utambeba mtu ambaye hahehohe, hana jambo, alotupwa na familia yake, wewe utamchukua na utamuweka kwenye nyumba yako. Watuqirri adhaifa, na utaweza kumkaribisha mgeni. Watuinu ala nawaibi lhaqi, na utasaidia katika sehemu za haki, kwenye misukosuko ya haki utaingilia kati kuwasaidia Waislamu. Thumma intalaqat bihi, ikisha Mama Khadija akaondoka naye mumewe. Hatta atat bihi Waraqata ibn Naufal, wakamwendea Waraka ibn Naufal. Wakana mraa, na Waraka kwa hakika alikuwa ni mtu ambaye qad tanassara fil jahiliya, alikuwa ni mnasara, anavijua vitabu vya zamani, amesoma habari za mitume mle, akaikuta habari ya Muhammad ndani. Tayib, wakana yaktubu alkitab alarabi, na yeye alikuwa anaandika maandishi ya Kiarabu. Wakataba bilarabiyati min alinjil, na akaandika Kiarabu kukipeleka kwenye Injil. Ma sha Allahu an yaktuba, kile ambacho Mwenyezi Mungu ametaka aandike. Wakana shaykhan kabira, na huyu alikuwa ni mtu mzima sana. Qad amiya, amekusha kuwa kipofu. Faqalat Khadijatu, akasema Mama Khadija baada ya kufika nyumbani kwa Waraka, ibn ammi, Mtoto wa ami yangu, isma min ibni akhika, hebu utega sikio kwa makini usikilize habari kwa mtoto wa kakako huu, msikilize anachokisema. Faqala Waraqa, akasema Waraqa, ibn akhi ma tara, e mtoto kakangu, hasa unaona nini? Umeona jambo gani? Fa akhbarahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, mtume akamsimulia maraa, yale ambayo ameyaona. Faqala Waraqa, Waraqa akamwambia, hadha namus, huyu namus alladhi anzala ala Musa, ambaye ameshuka kumteremkia nabii wa Mwenyezi Mungu Musa. Huyu Jibril ni yule ambaye amemteremkia nabii wa Mwenyezi Mungu Musa. Laitani fiha jad'an, natamani mimi wakati utakapoletewa jambo hilo mimi niwe kijana nikiwa shababi kabisa. Laitani akunu hayyan, natamani mimi ni hai, hina yukhrijuka qaumuk, wakati watakapokutoa watu wako. Mtume hapo alistaajabu. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mtume akasema, awa mukhrijiyahum, hivi mimi jamaa zangu watakuja kunitoa? Faqala Waraqatu, Waraqa akasema naam, hilo suala watakuja kulifanya na watakufukuzilia mbali kwenye mji wako huo uliozaliwa. Lam yati rajulun, kwa sababu hajapatapo kuja mtu yoyote bima jita bihi, kwa yale uliokuja nayo, illa udi, isipokuwa hufanyiwa uadui. Anapokuja mtu na maneno ya Mola wako pahala popote pale, lazima viumbe wa Mwenyezi Mungu, binadamu wenzake, lazima watamfanyia uadui na amwambie ma sami'na bihadha, unaotuletea sisi hatujasikia, fil millati al-akhira, kwa wazee waliopita nyuma hatujasikia haya sisi. Lazima watakufanyia uadui. Wakadhalika ja'alna fi kulli qaryatin, kwa sababu sisi tumejaalia katika kila kitongoji akabira mujrimiha, wale magogo na magwiji wa kitongoji hicho wawe ni waovu, liyamkuru fiha, ili wafanye vitimbi. Na wewe Muhammadi, kwa habari ulizonsimulia na habari nilizozikuta mimi kwenye vitabu vilivyoteremka mwanzo kabla Qur'an al-Karim, ama kwa hakika lazima utakuja kutolewa. Haji mtu yoyote, hachimbuki pahala, hachimbuki mtu kwenye kitongoji akawa anasimulia mambo ya kheri, isipokuwa lazima papatikane watu wamfanyie wadui. Hiyo lazima kabisa. Wa in yudrikni yawmuk, na mimi Waraka nakwambia, lau kama mimi itanifika siku yako hiyo ya kutolewa, ansuruka nasran muazzara, mimi nitakunusuru ushindi, nusra hali ya juu kabisa. Lakini hakukaa muda mrefu kabisa kabla ya kupewa sheria Muhammadi, Waraka yule ilibidi Mwenyezi Mungu amuondoe duniani. Basi jambo hilo la kusoma ni jambo la kwanza ambalo alishushiwa nalo Muhammadi, na kwa yoyote ambaye amekubali kutamka shahada mbili na akazikiri, basi lazima jambo hilo alifanyie kazi. Afanyie kazi nini? Ni kwamba asome. Ndiyo maana ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kinyume na hivyo ni kwamba wewe hujakubali kwa kina maana ya maneno mawili hayo. Kwa sababu yanakwambia nini? Maneno mawili hayo yanakwambia iqra, soma kwanza kabla ya kufanya ibada. Soma kwanza, usome nini? Bismi rabbika, hapa yatakiwa umtambue Mola wako, alladhi khalaqa, ambaye ameumba viumbe vyote kabla kuweko kwake viumbe hivyo. Khalaqa linsana, amemuumba mwanadamu. Anaambiwa Muhammad, iqra bismi rabbik, ai maana yake kiujumla ni kwamba iqra ma unzila alaika, soma Muhammad yale ambayo umeteremshiwa, Min alqurani, katika Qurani alkarim, muftatihan, hali ya kukifungua kitabu hicho, bismi rabbika, kwa kulitaja jina la Mola wako, alladhi khalaqa jamia almakhluqati, Mola wako ambaye ameumba viumbe wote. Thumma khassa linsana, ikisha kamhusisha binadamu, bidhikri, kwa kumtajia, min baini almakhluqati, kati ya viumbe, lisharfihi, akamhusisha mwanadamu kwa utukufu wake, waliannahu, na kwa sababu yeye mwanadamu, huwa almukhatabu bitanzil, yeye ndo anaohutubiwa kwa uteremsho unaotoka mbinguni. Uteremsho hauhutubiwi mnyama, uteremsho hauhutubiwi ardhi, uteremsho hauhutubii mbingu, uteremsho unahutubiwa binadamu, ndo akapata utukufu kwa sababu ya uteremsho huo. Wa akhadha yufassilu subhanahu, na akawa sasa Mwenyezi Mungu anapambanua alotukuka, fi khalqi insan, katika kumuumba binadamu alipambanua. Wa dhakara, na akataja, annahu, kwamba yeye khalaqahu min alaqin, amemuumba mwanadamu kwa kupitia pande la damu. Dhakarahu bilafdhi aljam', amelitaja pande hilo kwa tamshi la ujumla, liannahu arada alinsana, ametaja alaq pale pande la damu kwa sababu ametaka Mwenyezi Mungu, amekusudia Mwenyezi Mungu bil insani aljami', kwa binadamu yote. Wal insanu huwa ibnu Adam, na insan ni mtoto wa Adam. Thumma karrara al-amra lahu bilqiraati, ikisha Mwenyezi Mungu akalikariri jambo tena la kusoma mwanadamu huyo, litaakid, ili atilie mkazo. Thumma qala, kisha akasema, iqra wa rabbuka al-akram, soma mwanadamu na Mola wako aliye mkarimu, albalighu, aliyefikiria hali ya juu kabisa, aqsa hudud alhilmi, aliofikiria mipaka ya upole iliyokwenda mbali mno, walkaram, na utukufu vile vile. Fala yaj'alu aluqubata, fala yuajjilu biluqubati, hafanyi haraka kwa upole wake usiokuwa na mfano, usiokuwa na mwisho. Hafanyi haraka biluqubati, ya kuadhibu wanadamu, ala ibadihi, juu ya waja wake, bal yaghfiru, lakini Mwenyezi Mungu huyo anasamehe, wayatajawazu an sayiatihim, na anafutilia mbali yale makosa yao, wa min adhmi ni'amihi, na kutokana na ukubwa wa neema zake, wa karamihi, na utukufu wake, annahu, ya kwamba yeye Allahu allama al-insana, kutokana na ukubwa wa neema zake Mwenyezi Mungu alizonazo, allama al-insana, alimfundisha mwanadamu al-khatta, kuandika, bilqalam, kwa kutumia kalamu, na hata maneno ambayo anasema mwanadamu, basi Mwenyezi Mungu amemjaalia kwa kila harfu amewekea sehemu yake ya kutoka kwenye mdomo wa binadamu. Wanakalahu bidhalika, na akamuondoa kwa jambo hilo, min dhulumati ljahali, kwa sababu ya utukufu wa kusoma Mwenyezi Mungu alimuhamisha mja huyo kumtoa kwenye kiza cha ujinga, ila nuri lilmi, akampeleka kwenye nuru ya ilmu. Walaula alkitaba, lau kama si maandishi, lama duwinatil ulum, watu wasingalipata kusoma, zisingaliandikwa elimu. Fasharafuhu, utukufu wake mwanadamu, wa karamuhu, na ukarimu wake, bililmi, unapatikana kwa sababu ya kusoma kitabu cha Mola wake. Wa huwa alqararu alladhi, nao ni utukufu ambao Nacho ni kiwango ambacho imtaza bihi, alibaguka nacho kiwango hicho, alibaguka nao utukufu huo Abul Bashari, baba wa viumbe, Adam alayhi salam, baba yetu Adam, juu yake amani, ala almalaikati, ndo akabaguka na malaika kwamba yeye akawa na pawa zaidi, mpaka ikatolewa amri maalum, malaika poromokeni, poromokeni, mutoe sijda tahia, toeni heshima. Kilichopelekea vile ni nini? Ni maneno ya Mola wake kuyajua. Insha Allahu taala tufikeni hapa, tutakuja kuendelea aya ambazo zimebakia darsa ijayo. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wallahu a'lam.